Na sasa ni wasaa wa mada yetu kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali, hii leo tunamulika namna ya kupunguza unyanyapaa hususan kwa watu wenye ulemavu. Lengo namba 10 la malengo ya maendeleo endelevu SDGs linazungumzia kupunguza utofauti ndani ya jamii na kuhamasisha usawa kwa wote. Taasisi ya Tai Tanzania, ambao pia ni washirika wetu wa Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, wanatumia teknolojia ya katuni kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya usawa. Katika taasisi hiyo ya Tai Tanzania wametengeneza katuni chapa tatu kwa lugha ya Kiingereza 3D animation film, ambayo ni igizo la binti mwenye ualbino aitwaye Njaro Chanja katika harakati zake za kubuni taa janja na changamoto anazokutana nazo kuanzia nyumbani, kutoka kwa shangazi yake na mpaka shuleni kwenye baadhi ya wanafunzi wenzake. Karibu utazame.
We mtoto utakuja kutulipua humu ndani. Hayo mabomu yako siishie kukataza. Njaro.
Shangazi naizima. Ni waya tu ndo zilipata moto. Shangazi, waya zote na taa zitaharibika jamani. Ah!
Toka asubuhi upo bize na madude yako. Mtu mwenyewe mgonjwa, jua ni tabu, usiku balaa. Haya kamata, mchemshie chai yangu. Weka na mlonge.
Jamani, hela ya kununua vitu vya kutengeneza modeli mpya hamna sasa. Nitatoa wapi? Na samaki siku hizi hawaendi sana. Hebu kanichukulie chenji kwa Baba Rebeka kama siku ile. Ila usichelewe kurudi.
Ukitoka huko uje unifumie mabutu yangu. Yashanchosha.
Hii, natamani ningekuja mapema. Aisee, mmetengeneza soketi mbili.
Mwaya Nemo ndio master. Anakushikia board na waya, anakupa vipimo konki. Hakosei. Genius.
Unajua kunipampu. Tulikuwekea bodi nyingine ila taa zimebaki boksi mbili tu.
Zitatosha. Haya haya, kazi ianze. Nipo haya kata na bodi.
Njaro, nana umekuja kutengeneza na enzio. Vizuri. Mama umemwaga?
Eh.
Nilimpa chenchi mapema sana na alitoka muda sana.
Baba Rebeka anasema alimpa na aliondoka mapema sana. Wifi, hujamuona akiingia au atakuwa yupo nyuma anacheza rede? Yupo wapi?
Wewe nani kakwambia? Ulisikia wapi? Mtoto kama yule unamtuma nyakati hizi. Na wewe kwanza wenzio wanamuonaga dili.
Wifi, unasemaje? Hayo ni maneno ya kusema kweli? Unaombea mabaya. Kwanza hana tabia kuzurura bila kuaga. Naomba wifi nyamaza.
Ninyamaze kusema ukweli? Ni mara ngapi na kuonya mwanao kuhusu hali yake? Hatakiwi kuzurura ovyo. Na kwanza hii miezi mibaya. Uje ulete lawama yakimtokea dunia. Uishi na zeruzeru.
E Mungu we, mlinde Njaro wangu na mabalaa yote, mwepushie na hila za Ibilisi. Yaani Njaro wangu nikikuona.
Tatizo unamdekeza, hachapwi. Halafu kakalia kubunibuni tu mavitu na enzio akina Sundi ndio wanaomharibu.
Njaro, wewe unataka kuniua na presha eh? Mbona ukuniaga? Unataka fimbo eh?
Nisamee mama, modeli yangu ilipoharibika sikutaka chelewa kuiwasilisha. Nilijua nikikuaga utakataa, na shangazi hapendi nitoke. Emwagia modeli yangu maji.
Kwa vile usikiagi kabisa, ungetekwaje? Usituletee kesi sisi.
Haya haya, yametosha sasa kina mama. Kila mtoto ana haki ya kujifunza kwa uhuru na upendo. Yaani unyanyapaa na maneno makali kwa watoto wenye ulemavu kama Njaro huyu sio poa kabisa. Tatizo lenu mnamnyima nafasi ya kubuni kwa uhuru. Elimu ya watoto ni muhimu na haki thabiti. Ila injinia, ulikitakiwa uombe ruhusa. Umesikia?
Watu wenye ualbino ni kama watu wengine, maana hali hii inaweza kumtokea mtu yoyote yule na wala haiambukizwi. Ni mambo tu ya kibiolojia na si kingine. Ni muhimu kujielimisha juu ya ualbino, maana kuna upotoshaji mwingi.
Ni kweli, nadhani amekusikia mama Nemo. Njaro, nionyeshe ulichokitengeneza mwanangu.
Haya, ule muda umewadia. Sasa washiriki, sina budi kuwapeni mshindi wa 2021 Charo Chara!
Hapana, haiwezekani. Uonevu. Mimi nakataa jamani. Kashindaje? Ah, jamani.
Njaro umenibia wazo langu. Hii soketi inafanana na yangu. Lione, ndio maana napendelewa darasani kila siku. Na hata huo ushindi umepewa kwa vile wewe ni albino. Ilo.
Mpeni tuzo bonga hiyo.
Albino noma wewe.
White, kwa dogo chukua tuzo hiyo. Acheni kumzingua bwana.
Zeru kumbe nao wamo wakipendelewa.
Nyie, hem nyamazeni na midomo yenu michafu. Njaro.
No, no, no Njaro. Wewe na uwepo wako ndio umeiba wazo langu. Unapendelewa na walimu, notes unachapiwa, na watu unachongewa.
Jamani.
Ubao wenyewe unapakwa rangi kwa sababu yako. Na ushindi pia upewe. Hakuna.
Sipendi kuitwa majina ya kunishushia utu. Na wengi wenu hamjui changamoto ninazozipata wakati wa kujisomea. Sio kwangu tu, hata kwa Nemo na watoto wengine walemavu. Mimi sio cheupe wala white. Naitwa Njaro Chara na taa janja ndio ubunifu wangu.
Hongera sana Njaro, si tu kwa ubunifu wako bali pia kwa kusimamia haki na kuelimisha wengine kuwa kila mtu ana haki sawa, na watu wenye ulemavu hawapewi tu haki bali wanawezeshwa kwa kujengewa mazingira wezeshi kutokana na hali zao. Na vile vile hongera Tai Tanzania kwa ubunifu huu. Na sasa ni wasaa wa mashinani.